Kwamba vijana wanapewa fursa katika uongozi wa awamu ya tano. Nikisema hivyo naweza kuwa najibu upande wa pili ya kwamba vijana hawapati fursa, lakini fursa tunazipata. Tatizo namna gani tunazitumia fursa kuaminisha mamlaka ziwapo vijana wengi zaidi. Lakini jambo la pili, nipongeze Profesa Musha kuongelea swala zima la uchumi, lakini nimefurahi zaidi kwenye swala la viwanda. Maanake mtiririko ule wa viwanda ulivyoelezea ndio unaotoa ile 50% kutoka kwenye wakulima kuhamia kwenye zile ajira za viwanda. Sasa mimi kwenye viwanda hapa nataka niongelee kati ya capital intensive na labor intensive. Maana tunapokuwa na vile viwanda vinavyoweza kuwa na mitaji mikubwa lakini vinaleta mitambo, vinaua fursa ya ajira. Mfano mimi na kiwanda kimoja tukiwa hapa Vingunguti, kiwanda kina thamani ya karibia dola milioni 5. Lakini idadi ya watu walioajiriwa pale hawazidi watu 50. Na wenyewe ndio wanaenda kuokota boksi. Maana process inatoka kote kule mpaka mtu anakuja kuokota boksi anapeleka kwenda kupaki kwenye gari. Lengo na ombi langu ni kwamba tuwekeze zaidi na tutengeneze mazingira mazuri zaidi kwenye viwanda vinavyotengeneza ajira. Kwa sababu kwenye viwanda ndio aina mbili. Maana kwenye labor intensive tuipe nguvu, tuipe nafasi kubwa zaidi ili iweze kuleta fursa za watu wengi, na wale wanaotengeneza zile ajira kwenye viwanda wasaidiwe kupunguziwa baadhi ya vitu ili waweze kuajiri watu wengi zaidi, kwa sababu wale watu wakiongezeka ndio inajibu ile point ya kwamba hata capacity ya manunuzi inaongezeka, maanake hata ile pay as you earn inaongezeka, habari ya 10% kwenye mifuko yetu ya hifadhi inaongezeka na sehemu zingine. Lakini la mwisho ni shukuru tu kwa sababu najua katika wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mimi nimebahatika kuwepo hapa. Ni muombe tu katibu wangu na baba yangu wa kiroho, ni kweli kwamba Rais hajamtuma mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa kuyatumia madaraka vibaya. Hakuna aliyetuma. Sasa kupima utendaji wa Rais Magufuli katika miaka mitatu ni sawa na kumshangaa mtu ambaye siku zote tumezoea kuona treni ikipita barabarani. Sasa Rais Magufuli anajitahidi kuitoa treni barabarani kuirudisha kwenye reli. Hapa lazima kuna vyuma vitapiga kelele, kuna kila aina ya kelele zitatokea katikati. Kwa hiyo tunapomuunga mkono, inawezekana kabisa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akachukua hatua ambayo kwa wewe uliyeiona kipisi kwenye taarifa ya habari usielewe. Lakini ukimfuata naye ukamuuliza, anaweza akakupa sababu kusema mimi ningefanya zaidi ya. Kwa hiyo niombe tu kwamba tusichukulie matukio machache machache yanayotokea sehemu tofauti tukasema kwamba labda ndio hayo yameelekezwa na serikali ya awamu ya tano. Wakati mwingine labda ni mihemko tu ya watu na changamoto za mazingira pale. Lakini mwisho, mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais najisikia fahari kufanya kazi chini yako, na ninaamini ya kwamba kwa namna ulivyo, hata hapa limetajwa swala la taa, ni kuonyesha tu jinsi ambavyo serikali hii iko tofauti. Limetajwa swala la taa zinawaka huko barabarani. Mheshimiwa Rais, mimi na DC wangu hapa tumeanza kuchanganyikiwa. Tafuta watu watano ndio watu wa wapi? Ndio serikali imeshabadilika hivyo. Zamani anaweza akatajwa jambo na kiongozi akalala usingizi wala atikisiki, lakini hapa tumeshatafuta na majibu. Na mwisho Mheshimiwa Rais utaona mabadiliko kesho asubuhi unapopita kwenye barabara za Dar es Salaam.